Ni uchawi. Naona roho za mizimu, uchawi. Mmesikia dada, unaota ndoto umekufa. Kuna wakati unaota ndoto za kufa kufa.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Ndio. Na umesema kwa sababu namuona pia kwa waganga, namuona kwa waganga wa kichawi. Okay, pengine wewe mwenyewe mgonjwa umezunguka kwa waganga wangapi?
Kwa mimi hapa nilizunguka kwa waganga wawili tu.
Wawili tu ndio unaokumbuka, lakini sio wawili, sio wawili unaokumbuka. Kuna waganga wengi, naona waganga wengi, pengine kwa pengine na ufahamu umeshikwa kidogo. Huyu wewe ni nani yako huyo?
Mama,
Mamako, na ufahamu kinachoendelea.
kwa upande wa waganga sijampeleka, ndio maana shanga.
Walipeleka wengine, si ndio?
Ni love.
Sio labda.
Nilienda mwenyewe.
Eh?
Nilikuwa naenda mwenyewe.
Huku unaenda mwenyewe. Mgonjwa ni mzuri, okay? Najua ni ngumu sana kutabiri na unaona kabisa upinzani ni kwamba mhusika mwenyewe ni kama haimuhusu, yani unamwambia kitu anakushangaa. Unaweza ukaacha kutabiri na inaweza ikaonekana Mungu hajaona sawa sawa, lakini naona kuna shida ambayo imetoka kwa mwanaume. Kuna watoto, naona watoto, sioni baba mmoja. Kwa nini naona watoto sio baba mmoja?
Na mtoto mmoja tu huyu.
Kwa nini naona watoto sio baba mmoja?
Ninaye mmoja tu.
Huyu ndio yuko hapa, wengine walienda wapi?
Sijafanikiwa
Nini kilikuwa kinatokea kwako kwenye uzao? Kwenye uzao wako nini kilikuwa kinatokea ukishika mimba? Nini kilikuwa kinatokea ukiwa umeshika mimba? Sasa unaona wababa zaidi ya baba mmoja.
kweli, lakini kufanikiwa kupata ujauzito zaidi ya baba wa huyu.
Okay, pengine kwa ufahamu wako, lakini mimi naona watoto walikuwa wanakufa watoto. Kuna wakati unasikia mimba kabisa, mimba, na unakosa siku zako za mwezi na tumbo linabadilika kabisa, unaona una mimba lakini zinapotea.
Na mpaka sasa sipati siku zangu.
Ninachokiona nakiona kitu sahihi, na anaongea haya, nataka mjue Mungu anamjua vyema mtu. Haleluya, anamjua vizuri. Na nataka nifungue, pengine haya yote hayana maana yote, lakini nataka nifungue. Na anasema nifungue. Yuko hapa anasema nifungue. Yuko hapa anasema tufungue. Yuko hapa. Okay, hebu sasa tumfungue. Na ninyi mnaweza mkageuka pia kwa huru. Tumfungue mtu huyu ambaye simama na jirani, na wewe unataka ufunguliwe. Sababu kesi ya mama yako ndio kesi unaipitia kwa habari ya ndoa. Kesi ya shida ya ndoa. Sioni ndoa.
Amina.
La kuve paradia. Okay? Ila nifungue. Wote nafungua. Inua mikono yako juu na hicho kitenge ondoa. Viongozi watendakazi siku zote tunawaambia watu wawe huru. Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ishara ianze kwa binti yake. Haya, majini na mizimu, fire. Yes, anaondoka, wanaondoka, Wanaanza kwa binti yake. Go. Go. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ewe mauti. Mauti nasema na wewe. Riko ila masia. Niangalie, niangalie macho. Yes, uzima tayari kwenye macho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pass. La kufe paradia. Toa viatu. La kasaya. Na transfer nguvu nilionayo, uwezo nilionao na utransfer na uhamisha. Yes, tetemeko. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, tetemeko. Yes. Power. Take it, receive. Take it. Iko nguvu. Yes, ona hiyo nguvu. Ona hiyo nguvu. Ona hiyo nguvu. Inampa pumziko. Yes. Mizimu majini. Fire. Yes. Ona, anasikia raha, yani kuna vitu vinachomoka. Anasikia raha, kuna vitu vinachomoka, vinamwachia. Ni uzima. Yes. Kama nilivyo mimi ndivyo alivyo yeye. Damu yake imetakaswa. Yes. Mauti inaondoka. Mauti. Ona. Yes, yes, yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Mauti inaondoka. Mauti toka huko nje. Yes, inaondoka. Pass. Mwachia haraka. Mwachia haraka. Mauti inaondoka. Mauti. Baba, asante. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Makofi mengi kwa Yesu. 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 Njoo, tembea. Tembea. Nifuate, nifuate, njoo, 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 njoo. Niangalie mimi. Niangalie mimi, niangalie macho. Niangalie macho. Yes. Kuna watu awe nyuma, mwe mjifunze namna kuhudumia watu. Yes, nifuate. Nifuate. Njoo, niangalie. Niangalie. Yes. Niangalie. Njoo. Tembea kabisa, usiogope. Tembea kwa nguvu. Mimi. Baba, katika jina la Yesu.
Alikuwa anashinda.